Ulikuwa unaomba?
Nasikia njaa, baba yupo ndani, hamna chakula chochote.
Eh? Nataka tu moja kuomba.
Siku hizi dada amefilisika mpaka kufikia hatua kaanza kuomba hela ya kula.
Mama. Mimi niseme tu mama yangu. Hakuna mtu kusema labuda aliyemwagiza. Labuda ungesema tu kusema ni maisha, ni maisha. Japo arahara kibaba cha yani jameni.
Shida.
Nimefuata hela yangu.
Yaani pesa unanifuata ba.
Nimekuona nilikuwa napita, nilikuwa nije nichukue pesa yangu.
Umejua nina hela? Hivi kwa nini tunadhalilishana hapa sehemu ya starehe? Wacha watu wafanye starehe, kama pesa tutalipana sehemu nyingine.
Sasa kwani mimi ukinipatia pesa yangu nitakufuata lini?
Pesa?
Pesa ndiyo.
Sina.
Kwa mimi pesa yangu ndo huna.
Sio kwamba sina. Nimekwambia mimi hapa nilipo hela nimetumia zote zimeisha. Subiri nipate hela miezi miwili mitatu na kulipa. Shida iko wapi? Mbona unanifuata ba?
Yaani kweli saizi ndo unasema kwamba mimi huna hela kunipa.
Basi pesa sina, ondoka. Nikipata hela nitakupigia kwamba njoo chukua hela ikusaidie siku mbili tatu wewe na mke wako. Shida iko wapi? Mimi ndo nitakupigia.
Sasa ndugu yangu, si unipe tu pesa yangu, kuna tatizo gani ukinipa pesa?
Pesa?
Mbona natumia pombe ya bei kubwa, kuna ugumu gani sasa?
Nimesema sina pesa. Mbona nyinyi watu mnapofilisika mnasumbua watu? Toka bwana, usisumbue. Kipindi una hela mbona ulikuwa hunidai? Kipindi una hela huongei kwamba namdai fulani namdai fulani, wala kukumbushia madeni. Tungekulipa una hela vipi? Wewe sasa hivi ndo tuanze sasa kuhangaika kwanza kusaidia familia. Nenda bwana, usitusumbue. Vipi bwana? Sawa, hata kama tunadaiwa. Lakini potelea mbali, wanazila sawa, tunazila, lakini maisha ndo yako hivyo. Ukiishiwa wengine wanatumia. Afu nini?
Yale maji jana mlichota jana maji.
Ndio mama.
Alafu tatizo ni kwamba nyinyi mnatumia hayo maji vibaya. Eh? Mwe mnachota maji kwa uangalifu, sio mnachota mnamwaga mwaga maji yenyewe ya shida. Kununua maji ndoo moja 100. Hebu niletee sufuria la maji hapo.
Shakuwa dharau ndani.
Mnapoambiwa kufanya kazi mnaambiwa mfanye.
Na wewe mama nani, nimeshaona wewe ndio unakuwa ni kiburi cha hapa. Watoto wanakula kwa jirani. Ah, wewe njoo. Unataka kukimbia. Ah, njoo. Nani kwambia kwa jirani? Nakwambia njoo kwa jirani.
Ila baba nani, mbona unakuwa hivyo, tabia gani?
Nakwambia njoo kwa jirani. Nakwambia njoo unakula kwa jirani. Ah, na wewe njoo. Unakula kwa jirani. Unakula hebu kwa vibaya. Piga magoti hapo. Nani kwambia kwa jirani?
Jamani, jamani, jamani.
Nakwambia sina hebu sina ongea na wewe. Eh? Wewe
Mbona unaonea watoto namna hii?
alafu wewe ndio umekuwa kiburi humu ndani, unasababisha watoto wapate kiburi. Umesikia baba?
Jicho jamani, jicho.
Usitaki uniingilie wewe.
Fimbo hiyo, fimbo.
Umeelewa wewe? Umeelewa?
Bwana samahani, naomba fimbo hiyo.
Mama nani, ninapokuwa na wakanya watoto, ninapokuwa na wakanya watoto,
Unawakanya ndio, lakini zinafika unawauliza. Wewe unafika tu na vurugu zako, watoto hujawauliza kitu, nafika unaanza kunipigia watoto. Samahani. Kwanza hawajala.
zake upumbavu, umesikia? Alafu jana nimekuta 1000 yangu pale juu ya meza haipo. Nani amechukua?
Hujui sababu ndio maana unaongea namna hiyo.
Ngoja, hao watoto wengine wako hapa.
Wako ndani.
Haya.
Hivi leo umekunywa nini wewe? Nakuuliza umekunywa nini wewe leo?
1000 yangu nimeweka pale kwa. Niliweka pale.
Sijachukua.
Usilete mambo.
1000 kwa 1000 kwa 1000 kwa 1000, hebu shika hapa wewe.
Hivi nakwambia, hebu sikiliza. Ngoja, 1000 kwa hapa wakati unaona kabisa. Jana naomba tuheshimiane jamani.
Wewe.
Naomba kabisa, sitaki kabisa nipigie wanangu.
Wewe.
Jana nakuomba. Umekunywa nini leo? Mimi nakuuliza kwanza.
Nimeweka 1000 jana kwa chama nikumbusha. Iko wapi wewe? Sema iko 1000.
Baba si hatujachukua.
Iko njoo hapa. Iko wapi? Iko wapi 1000 yangu? 1000 iko wapi? 1000. Njoo hapa. Toke, toke, toke. 1000 kwa 1000 kwa 1000 kwa.
Hebu sikiliza, hebu sikiliza kwanza. Subiri kwanza.
Ah, ngoja 1000, 1000.
Hivi unajua tunataka kukosana leo, tutakosana kwa kweli. Yaani nakuomba.
1000 iko wapi?
Naomba unisikilize. Naomba unisikilize.
Subiri kwanza, subiri kidogo. 1000 kwa hujachukua. Nani kachukua? Sema, sema wewe aliochukua sema.
Ila lakini ila wewe umekunywa nini? Nakuuliza umekunywa nini? Kwani nakwambia tuheshimiane.
Ngoja, ah ah. Wewe.
Simama, simama baba. Nakwambia hivi, unajua ukitaka tuelewane vizuri, naomba tuheshimiane.
Mama Njereka. Mama Njereka,
Naomba tuheshimiane. Naomba tuheshimiane.
unashika shati mbele ya watoto. Unashika shati mbele ya watoto. Hawa ni wezi hao.
Ni wezi. Wewe unajua wezi wanaiba kwa sababu zipi? Unajua kinachosababisha wanaiba? Kwanza, hebu ngoja kwanza. Hebu naomba mwende, tokeni nendeni ndani. Maana nina mazungumzo na baba yenu. Mimi nilikuwa na mazungumzo muda mrefu sana na wewe. Hebu njoo tukae.
Alafu mama nani? Ngoja nikwambie, tunapokuwa tunajadili mambo ya familia na watoto, naomba uwe unakuwa na adabu.
Kwa hiyo mimi sina adabu, si ndio maana yake? Nakuuliza sina adabu. Tangu lini tumeanza kudharauliana mimi na wewe? Hivi kwa akili yako timamu kabisa uko vizuri? Nakuuliza uko vizuri?
Bana wewe ongea bana kitu ambacho umesikia bana. Wewe mimi napoongea na familia, umesikia bana? Tunapoongea kujadili mambo ya kifamilia, lazima wewe uwe mbele yangu, uwe nyuma yangu. Unaona, watoto wamekuwa wezi humu ndani. Wanaiba, wamechukua 1000. Si ndio? Na wewe.
Mimi sijawaambia watoto watoke hapa kwa ajili hiyo. Mimi na mazungumzo mimi na wewe. Sawa? Sio unafika tu unafoka toka umekuja unafoka. Kila ukifika kuna sababu unakuwa unakwepa. Kwa nini lakini unakuwa una tabia kama hizo? Eh?
Matatizo gani? Umeanza mambo ya matatizo, umeanza mambo ya matatizo.
Nimekuambia hivi, matatizo kwamba nina mabadiliko kwenye mwili wangu.
Mabadiliko ya mwili. Mabadiliko ya mwili umeanza mambo ya makaroni. Ndio maana siku hizi nakuona rangi yako kama inakuja kuja hivi sielewelewi. Siwezi kuelewi.
Naomba simaanishi hivyo bwana. Mimi nimekwambia nimeshiba.
Unaona? Watoto wanahangaika hapa, wanaenda kula kwa majirani, kumbe wewe unajichana, unashiba, unaona raha. Watoto wanapata shida, wanakuwa wezi hapa kwenye katika nyumbani kwetu.
Kwa kweli mimi ni mjamzito mpaka sasa hivi ni mjamzito. Mabadiliko ya mwili ina maana kwamba ni mjamzito. Mabadiliko ya mwili.
Unajua acha utani wewe bwana, acha utani wewe. Eh?
Sasa kwa namwambia nani? Sina kwambia mimi ni mjamzito au?
Hongera wa ya Mungu mbora, ya Mungu manjerekera.
Hebu niache mie hapa.
Safi sana. Hivyo unaona mwanamke anatakiwa awe hivyo sasa. Mama Njerekera, hongera wala anakuja wa saba huyo. Mambo ya familia, yani unasikia mama Njerekera, ni muombe Mungu, akia Mungu, akia Mungu. Wewe Mola wangu, endelea kunipa uzazi, niongeze wengine waane, wawe angalau 10 hivi. Kwa kweli ndio inavyotakiwa mama.
Bwana usinishika ukosa kuni nani kukaa kunionea huruma mimi.
Kuzaa
Ni shida ninazozipata nikiwa mjamzito. Unaona raha sana, unacheka mpaka unafurahia. Eh?
yamekuwa hayo tena. Mama, so, kwani wewe umekuja kwa ajili gani?
Mbona mambo ya uzazi ni sifa we?
Kuzaa kuongezeka. Bana we, ngoja nikwambie kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam mapori mapori mapori. Unafikia anajengwa na nani?
Kwa hiyo mimi ndo nitajaza, nitajengea.
Unajua ndio maana unajua wewe ngoja. Wewe hujaona hata wasanii kwamba kuna nyimbo hii nani hii? Kuna msanii nani kaimba nyimbo hii? Huyu nani hii? Mpaka wanaimba na nyimbo za kuhamasisha uzazi kwamba nakuomba senene usitoe mimba yangu, kuleta mtoto anakuja na sahani.
Nakuuliza wewe ni mzima? Kwa taarifa yako sasa, uzazi huu ndio wa mwisho.
Mimba muda wana we.
Sina mapumziko, sina likizo, sina mwaka. Mwaka mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba. Wote nipumzisha lini kwanza?
Sasa umekuja kwa ajili gani?
Hata kama ndo kuzaa mimi nizae hivyo kweli ndo tutafikiri mimi nataga.
Kwa hiyo unataka uzaji? Wewe mama Njerekera, kuzaa muhimu, nafikiri umekuja kucheza cheza ndani. Umekuja kuzaa bana. Lazima uzae bana.
Samahani, na mimi ndo nimeshakwambia hivi, hapa mimba tutaona.
Hata kwa taarifa kwa nakwambia hivi, hapa ukuja kukaa tu hivi. Hapa ni mimba mama, mwendo wa mimba mama. Juma ngapi mimba, ukigeuka hivi mimba, hujakaa vizuri mimba, ukisema utamke neno mimba, hujamalizia mimba. Bwana, mwendo wa mimba. Alafu nyinyi watoto, mama yenu tayari mimba tayari.
Kama kweli
Jiandaeni kupokea mdogo wenu eh.
hebu angalia. Mimi nakwambia wewe huna akili.
Anakuja mdogo wenu.
Yaani bora ningekuwa najua, yaani ningekuwa najua unakuja kunichumbia mwanaume wewe. Mara ya kwanza kabisa ningekuona ningekimbia kama mshale. Mtu gani usiojiongeza wewe? Kila mwaka unanizalisha mimi.
Bana ugali.
Ulete mboga. Umeleta mboga wewe. Ugali. Wewe si umeenda kula kule sijui kwa mjomba wako, sijui kwa rafiki yako Freedom. Mara leo sijui kwa mjomba wako Edo. Huo ndugu wenu wa kuungana mate nakwambia hapa kwangu mmefika na huyo ndugu yako. Na akija hapa nitamchambaje? Unajifanya mjomba wako. Anakupa kichwa huyo. Utajiri wa mwenzio kwa uvalie njuga wewe.
Ana hela yule wewe.
Ana hela zake sio zangu. Nitokee mimi hapa.
Kwamba kuna vitu vingine yani mpaka mtu unachanganyikiwa. Wewe mara na kahawa wapi na wapi?
Wewe katika wakulima sisi si ndio tunaongoza.
Kwa uwezo wapi?
Bwana nani wanagonga hivi? Hivi hii inaitwa gahawa au kihawa?
Haya, wewe weka mdomoni, jibu utalipata kama kahawa au kahawa.
Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo hiyo.
Yaani jibu litakuja mdomoni.
Basi tuachane na hizo mada. Tuachane na hizo habari. Uliona mpira ya jana? Weka center.
Acha mambo bwana.
Piga kusoto na Monaya anapiga kolo.
Bwana.
Mourinho alipanga safu.
Bwana.
Mpira akatelesa.
Cross Saddam Hussein ndani. Ewe mara hajakaa vizuri.
Wewe.
Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu nani?
Huyo huyo. Yule winga machachari.
Jose Chameleone.
Penalty.
Ikatengwa baba.
Saddam Hussein atoke Ikulu. Akate kichwa. Mbona tunaonekana kama tuko nje ya nchi?
Hakuona mpira huyu. Hujaona mpira wewe.
Hujaona mpira wewe.
Saddam Hussein atoke Ikulu kwenda kucheza mpira. Unataka kudanganya. Saddam Hussein ameshafariki. Hajafariki Saddam.
Basi wachana na hiyo ilipopigwa sasa ile kulosi. Kutelemuka na mona hii.
Ai ya.
Mnamuona huyo sasa? Huyo. Huyo kwisa habari yake.
Kafanya nini?
Kafilisika.
Na wewe bwana huyu. Hapo ndio utajua sasa. Nyinyi mbona mnapenda kuongelea mambo ya watu?
Nani?
Hata ufilisikaji wake yeye, wewe unakusema labda unakuhusu nini?
Wewe uko wapi kwenye hii dunia? Hana kitu.
Si unamjua ndiye alikuwa tajiri wa mabisikweli yule. Basikweli yote kwa mota hii alikuwa ya kwake. Watu yote na kodi hapo. Sasa hivi hata sipoku au tube jionge.
Unajua nyinyi, ngoja nikwambieni.
Kwesa.
Acheni mambo, hakuna bana, acheni mambo ya kinafiki.
Lete kiawa, lete kiawa. Nini?
Acheni mambo ya kinafiki.
Watu mweleze watu tunajifunza
Kutokana na watu. Ule mtu alikuwa na vitu. Ule mtu alikuwa na baskeli.
Wewe nyinyi ngoja kwanza.
Saddam Hussein.
Yaani wewe potelea mbali wewe afadhali. Yaani wewe Mourinho na mnao wataja hao.
Na huyo Saddam.
Kweli sawa na mazingira. Yaani hata mimi ninapiga kahawa hapa ninajua wacheza wa mpira.
Kwani
Leo kuja kutaja mchezaji na kocha na wewe mcheze timu moja kweli.
sasa mwalimu wa mpira si ndiye anayecheza?
Mbona Saddam ametangazwa sana mwenye maradio bana wewe.
Mnaleta uongo mpya.
Sasa kama unazungumza nini, umeuza kahawa miaka nenda rudi. Huna roro chatoni maendeleo yako. Mwanamke wa kwanza kakuacha. Amekuja mwanamke wa pili kakuacha vile vile. Watatu kakuacha masikini ya Mungu. Hoi hae. Wa nne kakupiga chini. Huna lolote wala nyuma wala mbele. Sasa hivi una hata hata. Umetoa macho tunazuba zuba. Nini?
Yaani mimi ninashangaa ajabu. Yaani leo kwanza inapofikia mtu, yaani mke wa kwanza, mke wa pili, mke wa tatu mpaka wa nne wananiacha mimi. Yaani si kama wananiacha, yaani mimi nalipa. Na ndio maana unakuta wanakuja tu mara kwa mara. Leo unakuja kunipa lawama wewe eti. Anakuuza kahawa anashindwa kunywa. Wewe mbona mulaumu mama lishe anauza ubwabwa anasema wali na nyama nyumbani unakula kisamvu. Wewe vipi wewe? Elewa hilo.
Wewe unalipa kwa lipi? Masuala kukaa jamani, tunazungumza mambo ya kijinga kijinga kusema wa mzee, mseme na buda kweli mzee.
Sasa unamtetea wa nini? Unamtetea wa nini?
Mzee, tuzungumza hivi masuala ya kukaa tujiweni kweli kama hapa. Tunakaa tunaburudika, tunakunywa kahawa kanashuka. Unaona bwana? Tunafuata story mbalimbali. Kweli ni masuala ya kusema tunazungumzia watu, kuwateta watu, kuwazungumza majungu majungu kuhusiana na watu. Kweli mzee ni haki?
Ah, si sawa.
Unaona?
Mambo ya kusema sema watu si vizuri.
Kwisha.
Mzee, nini?
Kwisha.
Kwisha nini?
Kwani watu hujui mambo yako wewe?
Na
Kwako umekatiwa maji. Umesema mtu akakusema. Umeme kwako unawaka leo kesho hauwaki.
sasa si ya kwangu.
Umesikia mtu akakusema? Ah, kwenda wewe.
Nenda we mwenyewe.
Ah, wewe ndio unatakiwa uende kuzungumzia watu bwana. Kafilisika inakuhusu nini?
No.
Kijiwe cha kinafiki sikaagi. Umesikia bana? Sikaagi. Wewe mwili mkubwa wewe una akili wewe.
Nani alafu angalia, jiangalie Jiangalie wewe.
Wewe wewe unafanya nini wewe? Jiangalie wewe. Jiangalie wewe. Jiangalie wewe. Aya, wewe una nini? Wewe unafanya nini? Mara ngapi nakuachia wewe? Mara ngapi nakuachia?
Unataka kufanyaje?
Wewe
Unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje?
Omera nielewe. Omera nielewe.
Jiangalie wewe.
Nisikushike wewe.
Yaani wewe unasema kushika, ungesema nisikupige. Yaani kushikwa ni jambo la kawaida. Wewe unasema kushika. Ungesema nikupige ndio watu wangechanganyikiwa.
Hawa ndio.
Mama, Dapila amekataa kunipikia mayai.
Mwanangu hajakataa kukupikia. Mayai ndani hakuna. Taongea na dadi akija tu nimwambie kununulia. Sawa mwanangu?
Sawa mama.
Dada, nilikuwa naomba ile nikanunue mahitaji humu ndani, make hakuna kitu chochote.
Pili mdogo wangu, hali yangu kifedha siko vizuri hata kidogo. Labda tumsubiri shemeji yako akija, tujue tunafanyaje.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya mdogo wangu, kaendelee na kazi.
Sawa.
Naona leo mmeamkia kwenye usafi. Umeanzia huku nyuma au?
Pote tushamaliza dada.
Na huku upande wa pili? Pili. Ndio mara moja nikuagize. Lakini na huyu Monica basi mwe mnamsuka hata mabutu matatu jamani. Mbona nywele zilivyokaa kama kachizi?
Nikimaliza dada namsuka.
Mimi hapa na shilingi 2000 tu. Na ninajua fika haitoshi. Lakini haina jinsi, itabidi tuibudget mpaka itoshe. Kanunue nyanya za 200, kitunguu cha 100, dagaa na unga.
Mama, nikupe langu nunulie nyama.
Wewe lako umetoa wapi?
Nilikuwa natunza mkinipa hela ya sadaka na hela ya kula shule. Tena ngoja nikailete.
Maisha yangu yamekumbwa na nini? Mbona kila siku naitazama jana yangu kwa masikitiko yanayoleta matokeo mabaya katika maisha yangu? Sitaki kuamini kama nakosa hata 2000 ya kununua matunda. Nini kimesababisha hii kutokea? Nalazimika kupambana na familia yangu isizalilike.
Niambie rafiki yangu, mbona unazidi kupauka hivyo?
Na nimepauka kweli, sio kidogo. Nimepauka mpaka nikapauka tena. Yaani toka nilivyopoteza kazi sina ramani yoyote. Kinachonisaidia umaridadi kuficha umaskini. Acha tu.
Sikiza nikwambie kitu. Wewe ni rafiki yangu tena wa muda mrefu sana, na urafiki wetu umeshakuwa kama undugu. Kwa hiyo siwezi kukuangalia kukuona ukiendelea kupata shida wakati mimi nipo. Kuna mtu ambaye tunafahamiana naye na ana kampuni yake, alikuwa anatafuta waajiri. Hivyo naamini nikikuchukua nikakupeleka pale utapata kazi.
Lecho, yaani ulipofika kwenye hiyo pointi, yaani ni sawa na mtu aliyeamshwa usingizini anapewa chakula, alikuwa na ramani yoyote. Sijui niseme asante, sijui niseme nashukuru, sijui niseme nini ambacho kitakuwa kizuri katika masikio yako.
Hauna haja ya kunishukuru Hindu. Wewe umeshakuwa kama ndugu yangu. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida tu. Mimi najisikia vibaya kukuona wewe unapata shida wakati mimi nipo na ninaweza kukusaidia. Usijali kwa hilo.
Yaani hata mume wangu akija nikimwambia kuhusu hizi habari, sijui atafurahi kiasi gani. Sasa ile siku nitakayoenda kuomba kwenye huyo mtu wa kazi, Mai,
Usijali sana, kwa sababu tumeshafika mwafaka kwamba tusubiri siku ambayo tutaenda pale upate kazi ili uwe na amani.
Mr. Mkumba, naomba radhi kwa kuchelewa.
Naam. Usijali, karibu.
Anaitwa Hindu. Hindu, Mr. Mkumba.
Nice to meet you.
Meet you. By the way, huyu ndo yule msichana nilikuwa nakueleza kuwa anahitaji kazi.
Okay. Nafurahi sana kukutana na Hindu. Ni msichana mrembo. Anastahili kuhudumiwa au kupata msaada.
Ndio maana yuko hapa.
Wow. Hindu, nasikia vizuri au nasikia furaha kukusaidia. Bahati mbaya ni kwamba nafasi zile ambazo tulikuwa tumezitangaza kwa ajili ya mabinti kama wewe zimejaa. Lakini iko nafasi ambayo inahitaji mtu mwenye uzoefu wa masuala ya uvuvi.
Unamaanisha nafasi hiyo anahitajika mwanaume?
Hata mwanamke kikubwa awe na uwezo wa kufanya shughuli zile, kwa sababu shughuli za uvuvi, shughuli za uvuvi ni ngumu na zinahitaji mtu anayejitoa.
Hindu, kwa nini nafasi hiyo asipewe Edward?
Yes, Mr. Mkumba, na kakangu anaitwa Edward. Ni mzoefu sana wa kazi hizo za uvuvi.
Okay? Kama kweli ni mzoefu, naamini nikimsaidia yeye nimekusaidia wewe. Wakati huo tukiangalia wapi tutakufix kwenye kampuni yetu. Ni swala la mimi na wewe kupeana contacts ili tufanye mawasiliano, tujue lini tunakutana mimi na wewe na kaka yako, tuone namna gani tunaweza kumsaidia.
Halina tatizo hilo, wala usijali.
Endo, nadhani tuna kila sababu ya kufanya mawasiliano ili pia tuweze kuona wapi tunaweza tukakufix baada ya kuwa tumeshatoa Nafasi ya kazi kwa kakako. Lakini kabla ya hapo tukutane mimi na wewe ili tuweze kuweka utaratibu wa mimi na wewe na kakako kukutana. Ano, una sababu ya kukunja shingo kuinama. Ni vitu rahisi sana. Sioni sababu kwa nini uwe na hofu.
Basi sawa, hamna shida.
Okay. Ya nadhani ni vyema sasa tukapata chakula cha pamoja kabla hatujaagana kurudi majumbani kwetu.
Haina shida.
Wala hata. Asante. Vipi huyu jamaa alituahidi kuhusu kazi?
Niliongea naye jana, alisema kesho tukutane naye mapema.
Unafikiri tutafanikiwa?
Kuhusu kufanikiwa mume wangu tumwachie Mungu tu.
Lakini vyema kama ungepata ratiba yake mapema, tunakutana wapi saa ngapi?
Labda after hapa nimpigie nijue tunakutana wapi na ni saa ngapi.
Ni vyema zaidi ukifanya hivyo.
Wala hata usijali.
Bila kujua ratiba hamna kitu ambacho kitafanyika pale.
Na wewe usiniangushe upendeze.
Sasa kuhusu kupendeza si kitu cha kawaida tu.
Lakini nakuaminia.
Kikubwa mipango tu iende vizuri basi, ndio jambo la msingi ambalo natakiwa pale. Haya, vipi nikupe? Ingekuwa nani?
Hapo sawa.
Baba Mungu, nakuomba hiki chakula kichoka yetu kitakase, ukiponye, kitie nguvu na wanaoenda kukitumia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mama, mimi sitaki ugali, mimi nataka chipsi.
Monica mwanangu, chips inatoka wapi kwa hali tulionayo?
Kwa hiyo baba alinidanganya. Baba alisema kila Jumapili tuwe tunakula chipsi.
Monica, kula tu mdogo wangu, sawa mama?
Sili, mimi nataka chipsi.
Monica mwanangu, najua kama unapenda chips mwanangu. Ukila ugali ukiisha tunampigia simu dada anakuletea chi.
Alafu unajua nini mama? Chi ikiwaga na tomato na kwaga poa.
Poa. Basi kula ugali.
Ah, pili pili pili. Ah. Asante mama yangu. Habari za hapa? Yeba kama. Hapo hapo tayari. Eh bwana vipi? Naona mnasukana. Eh bwana. Hivi mjomba nimemkuta au bwana Edward nimemkuta?
Hayupo.
Hayupo. Jamani, siku hizi kwa mizunguko mizunguko. Yaani hatulii mara na hata huku mara huku mara huku. Yaani bwana.
Mishemishi.
Naona. Na mchana ndio huu vipi? Nimeshapata kidogo kasema labda kabugali.
Tumeshakula.
Hakuna hata kidogo masalia masalia kidogo haraka ugali labda tumboga twa majani na nini ili kusema tuna.
Yaani umezaliwa kwenye njaa wewe. Vimesha vyote, hakuna hata ukoko.
Acha bana wewe. Hemu wewe kalete ugali bana, nenda ndani kalete ugali.
Lakini sio masikio kwamba chakula kimeisha.
Kana roho mbaya wewe, mtoto una roho mbaya wewe. Na kasura kake wewe una roho mbaya kweli wewe. Angekuwepo mjomba hapa, nikijaga mjomba yupo hapa, mnanyenyekea mara kidogo, umetoka nini? Umetoka mara kajuisi, mara ka soda.
Chakula hakipo, tungekupa. Chakula hakipo.
Roho mbaya. Hem, kaite maji kule, kaite maji. Unafyonya. Unafyonya. Unafyonya.
Hakuja nikuma moja makofi wewe.
Sasa unataka kumpigie nini?
Alafu na wewe kimya, mtoto anafyonya hapo unasema una nini, unampigia nini?
Umezidi mdomo wako.
Alafu unajua kuwa na adabu, umesikia wewe? Kuwa na adabu. Mimi nimekuja hapa, mimi hapa ni mjomba. Unaona, wewe ni mfanyakazi, mimi hapa ni mjomba kabisa hapa. Natakiwa nikija hapa unanipeti peti kidogo kasahani kapilau akisijakaa vizuri kajuisi, kuja tamka neno kidogo kakorakora, yani unanipeti peti ili na mimi nikutetea kwenye kazi yako.
Wewe ndio umeniajiri hapa mpaka unitetee? Hivi una njaa au?
Oh, hivi unazungumza nini? Unazungumza kwa dharau wewe?
Chakula hakipo.
Unazungumza kwa dharau wewe? Hivi wewe unanifahamu mimi? Mimi mjomba humu ndani, mimi mjomba wewe.
Usinipigie kelele baba nini?
Mimi mjomba wewe.
Kwa hiyo
Alafu nakwambia tulia wewe.
umezidi kunipiga.
Je, wewe. Unagusa mwili.
Unafanyaje?
Unagusa mwili.
Nini? Kubwa jinga ovyo, nenda huko. Nenda huko, kula hakuna pata ugali, ondoka huko bwana.
Kwenda zako wewe.
Kosa ugali
Mwanamke gani wewe? Wewe utaosha mavyombo humu ndani, utafanya kila aina ya kazi humu ndani. Nakwambia hivi miaka yote wewe ni mateso tu. Huna lolote wewe.
Kwani nikiosha inakuhusu nini wewe?
Wakunyima ugali wewe. Aya.
Inakuhusu nini?
Kwenda wewe.
Njanja zako ndio letea watu hapa kupigia tu kelele. Nini wewe? Kaokote hizo makopo huko ule.
Mama usifoke.
Jiangalie, zile zima lia.
Kwenda wewe, una kitu gani wewe?
Njaa tu zinakusumbua.
Takufyatua.
Utanifyatua nini?
Takufyatua.
Subutu uone. Subutu niambie wewe.
Yaani mwanamke wewe unaweza kupambana mimi wewe.
Wote pambana na nani?
Unapambana mimi wewe.
Hilo tumelima chakula ndio roho inakuuma.
Hivi wewe mwanamke wewe unanijua mimi?
Utanifanya nini?
Aha! Aha! Unataka kupambana?
Nini? Unataka kupambana na nani?
Unataka twende? Unataka twende?
Hivi huyu vipi? Ondoka bwana, nishakwambia chakula hakipo.
Unaifanya nguvu? Unaifanya uwezo?
Na nguvu ndio.
Aya, gusa mwili, gusa mwili. Ya. Umegusa?
Nimegusa.
Umegusa?
Utanifanya nini?
Umegusa?
Utanifanya nini? Unafikiri mimi nakuogopa wewe?
Ngoja, mara ya mwisho, damu inamwaga, mara ya mwisho. Gusa, gusa.
Miko.
Bullshit.
Nenda.
Reka tutegete.
Nenda bwana, zee zima ovyo kutupigisha hapa kelele mpaka majengo wanajua sio hapa kuna ugomvi. Kwenda na maneno yako huko, una lolote.
Unajifanya wewe si mfanya kazi ndani humu, wewe una kitu gani wewe?
Mwenda wazimu huko, nenda.
Wewe una lolote nishakwambia.
Una akili wewe, nenda baba zima ovyo.
Na mimi nakwambia mjomba akirudi hapa namwambia yote yaliyotokea kwamba nanyimwa chakula mimi. Wewe una nini wewe? Aya, njoo nyumbani kwangu wewe. Nakurisha wewe siku nzima. Hey, haya. Mimi sinaga tabia kuogopa mtu. Mara ngapi mimi? Mara ngapi nakuja hapa kwa mjomba hapa? Wewe unafikiri mimi unafikiri mimi sina taratibu hizo wewe. Umecheza na kifua cha reli. Kifua cha reli. Haya. Sijui atakuwa ameona. Atakuwa hajaona yeye kweli. Na huko kuto kwenda tohara huko.